Mimi kwa majina naitwa Saruni Bartolomeo Meliari, mwenyekiti wa halmashauri ya kijiji cha Majengo. Nafikiri kwenye muda wa saa 5:30 tulikuwa kuna kijana mmoja alikuwa anapita akanipigia akaniambia kwamba kuna gari limeanguka la wafanyabiashara walikuwa wanaenda wilaya ya Kondoa mkoa wa Dodoma. Basi limeanguka hapa darajani kwetu. Baada ya kuanguka darajani kwetu, limeanguka na limeua watu. Baada ya kufika hapa nimebaini kwamba sio watu wengi waliokufa, ni dereva ndiye amekufa. Alikuwa akijitahidi kuendesha gari hilo kuvuka, amevuka kabisa, lakini gia ikawa imefeli, breki imefeli, basi gari ikawa imerudi ikadondokea darajani. Baada ya kudondokea darajani, akawa amepoteza maisha yake huyo dereva. Kwa hiyo wamempeleka kumfikisha hospitali ya Galapo. Taarifa ikatokea kwamba tayari ameshapoteza maisha yake huyo dereva wa hilo gari, lakini tayari imeshaharibu na asilimia kubwa ya vitu ambavyo ya hawa wahudumu ambao walikuwa wanapeleka vifaa vyao, vifaa vingi vimeharibika. Lakini basi zaidi na zaidi, hili daraja ni mara mingi tu kila mwaka inapoteza uhai wa watu. Hata hivi ndani ya kijiji cha Majengo tuna kijana mmoja ambaye tayari ameshakuwa mlemavu kwa ajili ya hili daraja, na hata mwaka jana imeua kijana mmoja ambaye alikuwa ametoka na trekta shambani, basi trekta ikawa imefeli, ikawa imedondokea. Kisa tu daraja letu ni libaya, hata uhai wao. Sasa tunaomba tu, mimi binafsi nilikuwa naomba serikali, mama yetu Mama Samia tusaidie kwa ajili ya kunusuru hali ya hii daraja na hali ya wananchi, kwa sababu wananchi wengi wanapoteza uhai. Sasa kwa hali hii kwa kweli mi naona kwangu mimi ni shida, kwa sababu inaendelea kutupotezea watu wengi sana, haswa vijana wajasiriamali ambaye walikuwa wanaweza kuisaidia taifa letu la Tanzania. Dereva alikuwa na wafanyabiashara. Wafanyabiashara baada ya kufika hapa darajani wenyewe waliona hali hii sio nzuri ya hii daraja na jinsi wanavyoifahamu, basi wenyewe walishuka wakawa wanaangalia sasa gari inateremka na mizigo. Basi na vijana ambao walioteremka ni wachache tu ambao walioko ndani ya gari, kwa sababu mara mingi huwa wanasafiri na magari mengine, mzigo unafuata nyuma.
Kwa hiyo wale walishuka.
Wale walishuka wale wachache walioko, basi akawa dereva peke yake na kijana mmoja. Kijana huyo akawa ameshtuka, nafikiri kama tani boy, ameshtuka ameteremka, baada ya kufeli nani ikatumbukia ndani ya daraja. Hii gari lilikuwa linatokea Galapo linaelekea wilaya ya Kondoa mkoa wa Dodoma, kijiji cha nani mji wa nani Kikore. Kuna gurio lilioko kule ndo walikuwa wanapeleka bidhaa kwenda kuuza Kikore.
Na hii gari ni aina gani labda?
Hii nikiangalia ni kama Kenta hii gari, ndio Kenta hii gari.
Ndio. Na huyu dereva aliyekufa, labda nikuuliza umri wako, unaweza kuwa na umri wa miaka mingapi?
Huyo umri nikikisia tu kwa makisio ni kitu kama 40, 40, 40, 38 kitu kama hapo.
Na nane hivi.
Hapo.
Ndio. Na jina lake labda anaitwa nani?
Kijana lake anaitwa nani? Dikidiki. Wamesema anaitwa Digidiki.
Digidigi, eh?
Digidiki kwa jina maarufu.
Yeye ni mkazi wa wapi?
Huyu bwana nilipopeleza peleza wanasema sijui yeye ni mkazi haswa wa mzaliwa Mpwapwa. Nilivyosikia walipokuja wamepima zile hatua mahali gari lilikoanzia kuleta shida, wamepima mpaka wamefika mahali gari likotumbukia, basi wamemaliza kazi yao. Kwa kweli wamekuja kwa wakati mwafaka.
Na wewe kama mwenyekiti umehakikisha vipi sasa bidhaa za hawa wafanyabiashara zinakuwa salama mara?
Baada ya kufika mimi pale, baada ya kusikia hilo, kwa sababu najua mara mingi tukio linapotokea basi kuna watu ambaye ni sio watu wazuri. Tumewahi hapo na nimejaribu kumtumia mtu mmoja anaitwa Miraji kunisaidia kuita polisi, kwa sababu namba Inspector Raphael ambaye ndio alikuwa ni nani wa kata yetu, nimejaribu kupiga ikawa hapatikani. Basi nikawa nimemtumia Miraji kuniitia maaskari. Maaskari wamekuja kwa wakati mwafaka kwa kweli, na wamepima, wamefanya kazi zao. Kwa hiyo tulijaribu kutengeneza ulinzi ili hao watu wasipokonywe mali zao, na mpaka sasa hivi hao watu wameondoka. Kwa kweli hasara waliyopata ni hasara tu ya vitu kuharibika na kumpoteza huyo dereva.
Karibu.
Mimi naitwa Lucas Ndalamia, naishi kijiji cha Majengo. Na maana kusema kwamba gari hii ilipoanguka asubuhi, tulipata taarifa hiyo asubuhi kwa muda ule, lakini tulipata masikitiko makubwa sana kuhusu daraja hili, kwa sababu hili daraja liliendelea kuiua. Mimi hapo naiongea hapa nina kiwete ndani Nina mtoto wangu yuko ndani, amekuwa kilema wa kudumu katika maisha yake.
Zia.
Kutokana na daraja hii aliangukia na trekta. Aliangukia na trekta maeneo ya upande wa juu, na leo hii ni kilema wa kudumu. Kwa hiyo kwa kweli sisi kwa kila siku tuko katika masikitiko kutokana na hili daraja, kwani tuna shule tatu ng'ambo hii ambaye hatuna shule sekondari upande huu. Tuna shule tatu upande huu, na watoto wako wanasoma sekondari ya Kashi, wanasoma sekondari ya Galapu, Galapu Day, na wengine wanasoma mpaka kule Asia na wanatumia barabara hii.
Sekondari ya Kashi. Ndio. Anasa.
Sasa kipindi cha mvua, mvua ikinyesha, ina maana wafuki na mabaskeli, hata aliye na baskeli hafuki, na wanaikuja na mapikipiki wanaishia hapa, na wengine kule wanaishia kule, kutokana na utelezi ulioko kwenye hii barabara. Hii daraja liko chini sana, haijakandamizwa kwa huko juu upande huu na haijakandamizwa kwa upande huu. Kwa hiyo gari ikija kufika hapa inafeli, na ndio maana unapoiona hivi, alipofeli yule bwana alishindwa kuimudu hiyo gari, ndio maana kaitumbukia huko korongoni.
Tukio umeshuhudia hili?
Unaiambia serikali?
Umelishuhudia?
Kwa hiyo mimi naiomba serikali kwa Mama Samia, kwa kweli atuone huruma kwa hili daraja.
Ndio. Niangalie.
Nimesema mimi hapo nilipo nina kilema ndani,
Niangalie.
Ndio.
ninaye kilema ndani ambaye ana ukilema wa kudumu. Kwa hiyo mimi ninaomba serikali iweze kutusaidia kwa kweli katika hali ya hii daraja. Ajali mimi sikushuhudia, nilikuja kuikuta tayari imeshaangukia.
Sasa hivi tunaweza kusema ni kama kiangazi. Masika hali inakuwaje hapo?
Masika hapa hakuna kusubutu kujaribu kupitisha gari hapa, na endapo utakapopitisha gari hapa haitoboi, haitoboi. Hata ushuke kwa kule hatoboi hivi, na hata akishuka kwa huko hatoboi. Kwa hiyo niombe serikali kwa kweli tuone kwa jicho ya huruma kwa hili daraja ametumalizia watu kwa kweli. Taendelea kuua na vilema wataendelea. Hata hivyo ni wengi, nimetaja huyo wa kwangu kwa vile mimi ninakaa naye. Kuna wengi ambaye wako kwenye manyumba yao ambaye ni vilema kutokana na hii barabara.
Kwa jina naitwa Sumari kutoka Toki cha Kashi, kata ya Kashi. Daraja hii ukiangalia kwanza upimaji wake wamepima vibaya, na maana hawakupima kiutaalamu. Sasa ukiangalia kama ni serikali kweli imepima, hawakupima kama inavyotakiwa.
Kona
Sasa kona ni nyingi sana. Hii daraja wangenyosha moja kwa moja, na daraja hii sasa hivi imeua watu wengi. Cha kwanza trekta ilianguka hapa kutoka kijana mmoja anaitwa Hewasi Kwao kutoka Endadush, Hewasi Aitu, trekta yake ilianguka hapa.
alifariki.
Haya, ile trekta Saidi Hussein naye vile vile trekta gari yake trekta ilianguka hapa ikaua.
Said Hussein kijana kaua.
Haya, kuna gari ilianguka naye vile vile, ni pale pale, hakuna sehemu nyingine. Hivyo hivyo ile kwa bahati nzuri haijaua. Angalia sasa hivi gari sijui ya pili imeua sasa hii.
Kaua.
Sasa hii serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi tunawaomba ili waturekebishe hii barabara, ili wanyooshe barabara. Serikali yetu sasa hivi Mama Samia, navyozungumza hivi Watanzania wananisikiliza, tunaomba hii barabara inyooshe moja kwa moja ili isiue tena. Hii ni hasara. Angalia leo hao magunia ambayo ilianguka anguka hapa, hao ni wafanyabiashara. Sasa leo hao watu wamepata hasara, sio wa biashara wala sio nini, na kijana watu dereva amekwenda.